La Comedy Capital ni kati ya mwendelezo ya projects ambazo niliziandika miaka 4 iliyopita. Nilikuwa nina mawazo au nimeandaa mawazo kipindi cha stand up comedy ambacho kitakuwa tofauti kabisa, ambacho kitajumuisha chipukizi tu ambao mimi nitawaandaa psychologically, physically, nitawa brand, nitawa train, alafu ninawapa platform moja nzito sana ambayo wao wataonekana dunia nzima kupitia social network zangu na TV husika ambayo itachaguliwa kuonyesha hizi comedy stand up shows za Capital Comedy. Na sisi dhumuni letu kubwa ni kufanya kitu exceptional, kwa sababu sasa hivi sanaa ya uchekeshaji imechangamka. Watu wanafanya ma endorsement, lakini tumeona mkoani watu wanasahulika, na mimi tayari nimeshakuwa mtu wa mkoani sasa hivi Yeah, mimi I really don't care.
Kabisa.
Ukiniambia TID umehamia Dodoma hamna mchongo, you don't even understand how much are they paying.
You're the top in Dodoma.
I'm in top in Dodoma. Mkuu wa mkoa napiga, naongea, napiga naye story. What else mfanye? Kitu gani zaidi nataka eh? Ni muombe Simba ning'ate? I'm happy. Kwa hiyo vijana ambao wana vipaji jana walijitokeza kwa wingi na tulifanya kazi nao vizuri. Leo wengine walichelewa, walikuwa na mitihani. Unajua wanafunzi wa vyuo ndio hao tulikuwa tuna target zaidi. Lakini pia individuals ambao wanatoka mikoa jirani nao walitokea kwa wingi sana. So mimi nina furaha, lakini bado nina argue. Ndio maana nikaomba nije kwenye hichi kipindi ambacho kinasikilizwa sana. I want each and everybody who has the capacity ya kuchekesha watu. Hii platform itamsajili mtu, tutampa maisha. Kusema kweli, kama ulikuwa umekaa tu pale unahitaji kujiendeleza kielimu, kujiendeleza kimaisha, unataka kazi, unaweza kuwachekesha watu, hii ni sehemu yako. Sisi tutakupa platform. Hii platform kubwa sana. Utatoka mwanangu, utatoka, utaenda. Kwa hiyo leo I'm here to argue. Na walazimisha, na waomba, na wahamasisha mje leo kuanzia saa 4 asubuhi hadi mpaka saa 12 jioni. Imagine tumetengeneza studio kwa ajili yao tu. Studio iko full equipped, ina kila kitu. Ndugu yangu wa entertainment aliibuka jana, mzee wa digital Msami, Kanioji sana. Kuna muda alinioji mpaka mate kanikeuka, nikamwambia come on my friend. What is this? Simba na Yanga?
Get out.
Kariakoo Derby?
TID.
Yeah bro.
Pengine mtu anaweza kaa anajiuliza, tumemzoea TID kumsikiliza kwenye mziki, inakuwaje kwenye comedy? Why? Kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kuweza kuwekeza kwenye comedy?
Haya ndio mambo ya leo. Why? Why you passing between my interview? You're trying to pass between my interview, my friend. Ukweli ni kwamba mimi ni I was born an actor. Nimefanya acting sana, nimefanya Girlfriend, nimefanya TV shows nyingi, nimefanya TV show mpaka ma DSTV, nimefanya Uni Talent huko ma TVE, nabadilika katika ina Clouds, TV.
Oh.
I'm almost everywhere. Na tasnia yangu mimi ni acting. Kwenye kuact una decide mwenyewe kuchoose uwe funny, uwe hero, uwe villain. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko kwenye action comedy. Action comedy inaweza kuwa kama Fresh Prince of Bel-Air, nikapambana na maadui alafu vile vile I make funny out of it. Unajua, lakini kwenye stand up comedy hii ni kitu ambayo nimeanza kuijua before ime explore Tanzania. Ni vitu ambavyo navifuatilia before, wakina Chris Tucker, wakina Martin Lawrence wanafanya hizo stand up comedy, wakina David Chappelle, you know how ni watu ambao tayari kina Katt Williams now wanaonekana kwamba ni ma legend, kumbe walianza zamani na walitumia nguvu nyingi kufanya hii stand up comedy. Sasa hivi Watanzania wengi wanakuja, lakini kuna vitu wana lack content, wana lack vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu na professionalism yangu na exposure nilikuwa nayo kwenye hii sanaa, mimi na uhakika nikimshika mkono kama alivyoshikwa Billnass, anatoboa wewe dogo wa comedy.
Okay.
Trust me brother.
Sawa, tuzungumze na kijana ambaye anatusikiliza, maana sharti lazima awe kijana wa Kitanzania anayeweza kuchekesha mbele ya watu.
Hapana, sharti sio hilo.
Aha.
Anaweza akawa sio wa Mtanzania kwa sababu Dodoma is a biggest international, I mean it's international educational hub kwa Afrika Mashariki.
Tanzania, okay.
Wanakuja wanafunzi kutoka Kongo, wanakuja kutoka Rwanda, wanakuja. Na hiyo jana walitupigia simu wakasema, jamani, sisi tumetokea Rwanda, wanafunzi tunaweza kujiunga?
Okay.
Nikamwambia la hasha, nafikiri maelezo ya mtangazaji aliwafikia vibaya, lakini uwe raia wa nchi yoyote, as long as you are living in Tanzania, Legally. Yaani wewe una vibali vyote, unaishi hapa kama ni mwanafunzi, tunakuruhusu kwa sababu at the end of the day Afrika Mashariki yote inaiangalia Tanzania. Mimi mwenyewe nakwenda Rwanda kama vile naenda nani Kisasa.
Kabisa. Sasa sheli.
Kisasa Sheli, kumbe naenda Kigali.
Hakuna neno.
They know me.
Sawa kabisa. TID, labda utuambie sasa kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi. Hii leo ni siku ya pili.
Leo ni siku ya mwisho.
Nafikiri ndio siku ya mwisho. Okay, inafanyika wapi na mtu anajiandaje pale? Kuna kiingilio chochote cha kuchukua form? Labda kuna gharama yoyote mtu anatoa?
Ukweli
Majibu.
ni kwamba gharama ya fomu hakuna.
Okay.
Tumeamua kufanya hivyo ili kurahisisha. Unajua sasa hivi tena mtu alipe nauli alafu aje pale alipie gharama. Na kitu kingine nimeona kwamba ili kuwa convince vijana wengi wanatoka chuo na muda huo unakuwa muda wa lunch. Kwa hiyo pale kama Talatala Lounge ambapo this biggest auditions zinafanyika kwa mara ya kwanza Dodoma. Talatala Lounge tuta provide lunch kwa contestants washiriki au ambao watachuana siku ya leo. Kwa hiyo lunch, maji vitakuwepo na ushiriki kujisajili ni bure. Cha muhimu tu uje na passport size, uje na information zako, uzijaze kwenye form, kaa pale tukuvalishe namba, uonyeshe kipaji chako. Unachotakiwa kufanya ni kuandaa topic. Unajua tunaweza tukakaa mimi na wewe hapa tukapiga story tukacheka sana. Lakini ukifika mbele ya audience ukishika mic
Unataka kutetemeka.
Mike Favor ile.
unachekesheka. Hata wewe mwenyewe hapo mshikaji wangu kutoa hapo kwenye hiyo nani, nikimpa mtu mwingine hiyo mic hapo. Nakwambia utaleta mambo ya Billnass hapo. Yaani it's not easy. Sasa nachomwambia kijana anayenisikiliza sasa hivi, sababu mimi baada ya dakika 5 natakiwa nimefika pale.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui nitatumia usafiri gani au niondoke na punda hapa. Nachotaka nikwambie tu, kabla hujatoka nyumbani hakikisha una topic zako 3 au 4. Topic ya kwanza nitasema leo nitachekesha kuhusiana na wanandoa.
Okay.
Wanandoa hivi na hivi, kuna wengine wakiingia usiku. You know how to fuse it. Topic ya pili utasema madereva wa daladala makonda wasafishe nguo zao. Konda anakuomba change afu kanyosha mkono juu, kwa linanuka and something like that. You know, you need to have a topic, you need to get prepared. Kwa hiyo nakushauri jiprepare, alafu confidence is everything. Ukifika pale kuwa na confidence, alafu ukiwa na confidence inakufanya uongee kwa sauti, upaze sauti. Ukipaza sauti walio mbali watakusikia. That's what we need. Na ukisikika basi kuwa na expressions za mikono. Unajua hizi yani unajua unavyoongea mikono yako na sura yako ina express your attitude, una express your story. Kwa hiyo expressions za mikono na nini ni vitu muhimu kabisa hivi katika comedy. Unajua, si umeelewa?
Yes. Kitu gani ambacho kinakosekana kwenye comedy ambacho unaona hichi kwa hao ambao ninawapika nitawaongezea kitu waweze kufanya kitu bora kabisa mbele ya jamii?
Wenzetu wanakwenda mpaka college. Kuna college kule, kama ukimwona mtu kama Tupac, unasema Tupac is just a gangster guy nini. Hapana, Tupac kasomea music school na amegraduate. Na wenzetu sasa kwenye college za entertainment na music school huko kuna kozi hizo nyingi. Kuna comedy, kuna theater performance, kuna acting. Umeelewa? Kwa hiyo shule nayo ni muhimu sana kupata msingi. Hata kama una kipaji, but you need to know the basics. Hapa nimezungumzia basics, nimezungumzia kishule shule kabisa. Yaani mimi ni professor, nimezungumzia kishule shule kabisa.
Vizuri kabisa.
Nimekwambia you need to have content, you need to have your topics, na uziandae na ziwe kwa muda gani, na hakikisha kwamba zinaenda hivi na hivi. So that's what they need. Watu wengine anaweza kuchekesha lakini hana huo mtiririko, hajui aanze vipi. Kwa hiyo shule ni muhimu. Hapa Dodoma sasa hivi nimekutana na wanafunzi wengi wa vyuo, wameniambia kuna kozi ambazo miaka 10 iliyopita kulikuwa hakuna kozi. Nimesisimka. Kozi za utayarishaji vipindi vya TV, kozi za drama, kozi za uigizaji. Unakuta mtoto wa kike anasomea kozi ya uigizaji, anajifunza jinsi ya kuedit filamu. Imenimpress sana. Kwa hiyo university zetu sasa hivi zimechangamka, makozi yapo, vijana wajitokeze, wa dig in, tutakuwa na wachekeshaji wazuri sana.
Sawa, kwa kumalizia, time ndo hii, dakika 35, saa 3 hii asubuhi. Bado mapema kote kule uliko unakusikiza sasa hivi, haujachelewa. Una kipaji ndugu yangu, usikae nacho. Kama una kipaji, kwa nini ufe na njaa? Twende kwa TID tushike mkono, twende naye huko huko. Yeye mwenyewe aliweza kuvuka boda, naye akikushika tunavuka naye.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunaenda naye. Na tumalizie. Waue.
Kwa kumalizia, Au vipi bwana? Kwanza nataka nimshukuru kakaangu Big Brother Emma for the opportunity na kusupport hii motion kupitia radio ya AFM, especially manager Nelly, watangazaji wenzangu, ndugu zangu.
Yeah.
You know what? Hii kazi mmeibeba kama yenu. Sasa mmeonyesha support na mmechangia nafasi kubwa vijana wengine kupata ajira. So my thanks goes up to the management na radio nzima ya AFM. So far so good. Sio niseme nini, nasema mengine vyote jamani. Tukutane Tala, watoto wadogo.
Kabisa.
Why?
Kama.